BAKWATA kazi yake ni kusimamia na kutatua matatizo ya Waislamu. Mwaka ni Muislamu, alipeleka matatizo yake BAKWATA ili yatatuliwe. Lakini kawaida ya kesi yoyote duniani husikiliza mlalamikaji na mlalamikiwa. Huu ni utafiti tuliofanya sisi na ndipo nitakapotoa tamko zito. Alhadi Musa alijipa mamlaka ya kukata kesi kupitia vyombo vya habari wakati akijua yeye sio kadhi, yeye ni shekhe wa mkoa. Kazi ile ya kukata kesi ni kazi inatakiwa ifanywe na makadhi wa mikoa au kadhi mkuu, chief kadhi. Kwa kosa hilo Alhadi aliwadanganya Watanzania na kutudanganya na sisi kwamba yeye ndio mwenye mamlaka ya kuliongoza baraza lile, na kumbe akisema vile anajua kuwa ni uongo. Na alitumia udhalilishaji kutumia vyombo vya habari, na akijua kufanya vile ni kosa, lile ni tatizo la kisheria. Hata mahakama inapomhukumu mtu haitumii vyombo vya habari kumdhalilisha, kumfunga au kumpa adhabu anayostahili. Mahakama inasoma kesi ndani faragha na inatolewa judgment faragha, utahukumiwa, utaachiwa huru. Lakini Alhadi Musa alikiuka. Baya zaidi, alipoitwa na chombo kikubwa chenye maamuzi katika BAKWATA, baraza kubwa la maulama ambalo mwenyekiti wake ni mufti, Alhadi Musa alikengeuka na aliandikiwa barua na katibu wa baraza hilo Sheikh Chizenga. Alhadi Musa alikengeuka akijua kuwa yeye ni BAKWATA na wale ni waajiri wake. Alikwenda kwenye maulidi kule Chanika, aliwashambulia hawa watu na kujifanya yeye yuko juu ya sheria, kitu ambacho ni kinyume. Tufike sehemu tuelezane wazi, kitu ambacho ni kinyume, na alijua akifanya hivyo ni kosa. Kama alihisi kwamba kweli ameonewa na baraza lile, Alhadi Musa hakupaswa kuwashambulia, alipaswa aende makao makuu ya BAKWATA akatoe hoja za kimsingi za kisomo, yeye kama ni msomi wa dini. Tukio lililofuatwa, Alhadi Musa aliitwa na chombo hicho, akasomewa aliyosomewa, akatenguliwa ushehe wake wa mkoa. Kwanza tulipongeze baraza kwa kuchukua maamuzi magumu kama haya ya kumuondoa Alhadi Musa Salumu. Inawezekana yeye ndio chanzo cha migogoro mikubwa kabisa ya kidini. Jamii labda itasema la sehemu ipo, hapana, hii ni dini. Hatuwezi kuwa tunasema watu wako mbali, kumbe muovu yuko hapa hapa.
Kul haka wa in kana murra, sema kweli.
Tunasema haki hata kama inauma. Haki ni haki tu. Huu Uislamu ndio maana Mtume aliapa, alisema wallahi hata kama ni Fatuma mwanangu ameiba nitakata mkono, kuonesha Uislamu hauna VIP katika hii dini. Mungu amesema mbola ni yule anayemcha Mungu tu. Mbola si yule anajionaona makoti makoti nini, wewe sio mbola. La pili, Alhadi Musa, tukuonye, unachuma unavuna ulichopanda. Yaani matunda umeyapanda mwenyewe Sheikh Alhadi Musa. Unavuna ulichopanda, ilaumu nafsi yako na kiburi chako. Ulikuwa Alhadi Musa umeshaondolewa BAKWATA. Tumeshangaa sana jana kukuona eti unajifanya uite mkikao Karimjee, sijui Karimjee kule, eti unataka kuwaaga waumini wako. Wewe una waumini? Unawaaga Waislamu wakati unaingia uliwapa taarifa kwamba mimi nakuwa shehe? Alhadi Musa. Lakini nataka ujue Alhadi Musa, mimi nikushauri shehe wangu, wewe usingejulikana kama sio BAKWATA. BAKWATA ndio imekufanya watu wamekujua. Wewe ulikuwa ni mtu wa kawaida tu, ni shehe kweli wa kawaida, lakini BAKWATA ndio imekufikisha hapo. Kwa hiyo nikushauri iheshimu BAKWATA, heshimu maamuzi ya BAKWATA, waheshimu viongozi wa BAKWATA. Na jambo lingine, Alhadi Musa, kwa ushauri kama alivyoeleza shehe wangu Sharif Majini, kama uko sawa sawa, acha vikao vyako unavyoviandaa, endelea kuwa mpole. Tunakujua madhambi yako BAKWATA ni makubwa, ni mabaya, faili lako lipo, una maovu machafu sana. Tunakueleza ukweli Alhadi, usifikiri kwa kuwa ni mweupe basi ni mweupe mpaka matendo yako meupe. Ni mweupe rangi tu, lakini matendo yako machafu. Tunakuambia ukweli. Hii ni dini. Hapa hapendwi mtu, ni Mungu tu na mtume. Alhadi Musa ndio umekuwa wewe unakaa unatengeneza tengeneza makundi makundi. Watu BAKWATA imekuheshimu, ndio maana imekuondoa. Wallahi nakwambia Alhadi Musa, BAKWATA ishukuru Lishukuru baraza la maulama kwa kufichia aibu mtu mzima. Ukikuta unajisaidia chutama, watu wapite. Alhadi BAKWATA inakujua. Tukieleza madhambi yako hapa, sidhani kama watu watakaa na wewe. Faili lako ni chafu kabisa, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Ni waombe wafuasi wetu wote mliokuwa mkitunga mkono, tulieni. BAKWATA ni chombo kikubwa, kina watu wenye akili na maarifa na wasomi wa dini. Nimalize na aya moja ya Qur'ani. Mungu anasema mnapohukumu hukumuni kwa haki. Hii ni aya ya Qur'ani. Mnapohukumu hukumuni kwa haki. Kwa hiyo shekhe wa mkoa ulishindwa kusimamia haki. Na kwa kweli mimi nilipongeza baraza la ulama, limefanya kazi nzuri sana. Sheikh Mkoyogole, Sheikh Jongo, mashehe wote, Sheikh Mufti London uliyesoma ile barua, atakaye kulaumu na kulaumu, Mashehe wote wote, Chizenga na kadhalika wote, kwa kweli mmefanya jambo zuri, mnastahili sifa na mnastahili pongezi, na Waislamu wote wako nyuma yenu, na mimi Mwaipopo na Chifu Msopa au Sharifu Majini yuko nyuma yenu. Tumefunga ukurasa. Alhadi unavuna ulichopanda, lakini nakuonya, acha palalila, acha kuleta songi songi ya bongisa. Tunakujua kuliko unavyofikiri, una mambo ya ovyo. Tukiyabwaga hapa tutakimbia, lakini kwa heshima tu ya kuheshimu brand uliokuwa nayo pale BAKWATA, watu wanaamua kufunika kombe, mwanaharamu apite. Uishukuru sana BAKWATA, lakini nakuomba ukaombe radhi kwenye baraza la ulama. Alafu kazi ziko nyingi za kufanya, unaweza ukapangiwa kazi yoyote au hata usipopangiwa. BAKWATA umeikuta hicho kitu ulichokiacha, na wewe kuna mwenzako alikiacha akakuachia wewe kwa amani, na wewe umeondoka, mwachie Sheikh Walidi kwa amani. Mwisho ni kushukuru Sheikh Walidi, mimi nakujua ni shekhe wangu toka wakati ule kuna msikiti mdogo Kichangani. Kwa kweli Walidi ametoka nyumba ya dini, amekulia dini, makuzi yake yote Sheikh Walidi amekulia ndani ya dini. Historia ya baba yake ni kubwa sana. Baba yake amejenga heshima katika nchi ya Afrika Mashariki. Baba yake Sheikh Walidi amefia kwenye dini, kazekea kwenye dini, ya kuzekea ba. Kwa hiyo Walidi ni mtoto aliyezaliwa kwenye mishipa ya dini, na ni msomi wa dini, na ni mtu mwenye bashashi, na ni mtu mwenye uwezo, na ni mtu mwenye elimu, na ni shekhe. Na ninaamini ameongoza msikiti mkubwa wa Kichangani, msikiti ambao unabeba maelfu ya Watanzania Waislamu. Kwa hiyo nafasi hii haikukosewa kupewa Walidi. Lakini msingi tusimame misikiti yote kumwombea dua Sheikh wa mkoa, Sheikh Walidi, tuko nyuma yako. Uadilifu wako ndio uliokufikisha hapo, uchamungu wako ndio umekufikisha hapo. Kwa hiyo baraza la ulama halikukosea, mufti hakukosea, na Waislamu hawakukosea kwa nyuma yako. Walidi, tutaendelea kukuheshimu na kukutii na kukupa ushirikiano katika masuala mbalimbali ya kidini, na inshallah tuko nyuma yako. Nikushukuruni sana ndugu waandishi, niwashukuru sana. Kama kuna mtu ana swali, maswali matatu tuweze kufunga kikao chetu.